Na inawezekana. Kenya mpya inawezekana. Nchi ambayo kuna raha na ustawi, na inawezekana.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi, na inawezekana. Mpya inawezekana. Na inawezekana. Kenya mpya inawezekana. Kuna raha na ustawi, na inawezekana. Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi, na inawezekana.
Tungepiga mapema.
DJ, hapana leta mchanganyiko. Nataka lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo na inawezekana.
Lero. Lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Ni leo.
Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
Inawezekana.
Haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo.
Tukae na undugu.
Inawezekana.
Amani na uhuru.
Leo ni leo.
Raha.
Inawezekana.
Tupate na ustawi.
Leo ni leo.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Ye bulala. Umoja wewe.
Kupandisha hiyo kitu. Wewe mpaka huko mbele. Enda kabisa, enda huko mbele, enda huko. Enda hivyo. Ashaingia. Zaki, enda ingilia pale mbele.
Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema
Inawezekana.
Haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo.
Tukae na undugu.
Kwanza kutoa shukrani kwenu kutusindikiza kutoka kule juu mpaka hapa. Leo tumefikisha kwa mahakama mambo yetu yote huko. Sawa sawa? Sawa sawa. Sasa mpira imeingia katika kigoli ya mahakama. Sawa sawa? Tunataka ukweli itoke. Ya kuonyesha wale wezi
wanajaribu kuiba ushindi wetu, hatutakubali. Wakenya hawezi kukubali, tutamenyana nao. Sawa sawa. Sasa tunataka kuongea na dunia mzima. Mimi na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mama Martha Karua. Sawa sawa. Mimi walikuwa wanafikiri ni mchezo, lakini sio mchezo. Haki ya Wakenya haiwezi kuibwa na wale wezi. Tumepata ushahidi ambayo itaaibisha kila mtu. Nataka kama Wakenya, imara, vile mmesimama imara tangu mwanzo, ukweli itatoka na ukweli itapata nyinyi uhuru. The truth shall set you free. Naona vizuri? Wacha Kalonzo na Martha wasalimu nyinyi kidogo.
Check, check one.
Azimio! Azimio! Inawezekana na ita... Tulisema tangu mwanzo, ours is victory deferred, but it is coming home. Tumepeleka kesi mahakamani wa hali ya juu. Kama senior counsel nawaambia, ile kesi tuko nayo ni yenye nguvu kabisa. Sasa kwa vile iko kwa koti, tutangojea uamuzi, lakini ni muhimu wananchi wajue ni nini tunasema. Tunasema ile ilifanyika ni uhalifu, criminal enterprise. Chebukati willfully akafungua servers, akapatia watu wa deputy president of an outgoing regime, wakaingia huko, wakafanya zile numbers wanataka, wakaharibu, wakaweka namba za bandia. Kwanza tuseme kwa wananchi, asanti kwa kutuchagua kifujo. Zile zimeibiwa ni kura zenu, ni ushindi wenu, na sisi lazima tuende mbele kutafuta ushindi wenu, sababu sisi ndio tunamwakilisha. Tuko na imani tutafaulu, na yale uamuzi wa koti, hiyo ndio itakuwa ni ya mwisho. Lakini kama wakili nimuhakikishie kesi ni sawa sawa. Na niseme tuko na bahati sana, Mungu ametupatia kiongozi mwenye nguvu, kiongozi mwenye nguvu, kiongozi ambaye hachoki. Anasema mpaka Wakenya wafike Canaan, hawezi kuchoka. Na Canaan tutafika.
Asanteni sana, wacha ndugu yangu awasalimie.
Wakenya wenzangu, Azimio, inawezekana. Azimio. Na Chebukati akaiba. Sasa mumesikia mazungumzo mengine kwa lugha ya Kimombo. Mtaniwia radhi, leo nilikuwa nimevalia kama wakili, senior counsel. Mimi sitaki baba aibiwe nikiona. Sitaki baba na Martha waibiwe nikiona na nikiwa hai. Sitaki kuona nchi yetu iki nikiwa hai. Sasa tusikilizane, tuwe macho. Tumewasilisha kwa mahakama kesi ambayo kama dada Martha ameelezea, nzito, hata nzito kushinda ya 2017. Ni nzito. Ushahidi utakaopelekwa, utakaotolewa, utashangaza Kenya na ulimwengu mzima. Yaani, nchi yetu imetekwa nyara na watu wasiokuwa wananchi wa Kenya. Wangapi wanasema tunakataa kutekwa nyara? Ushahidi utatoka. Kwa hivyo, vile national anthem yetu, wimbo wa taifa, unavyosema, "Justice be our shield and our defender." Kwa hivyo, Wakenya tujue, kama justice itang'olewa na kuibiwa, ulinzi wetu utatoka wapi? Mimi, like the psalmist in the Bible, our victory and our strength will come from the hills, from the mountains. Lakini majaji wa Mahakama Kuu, hatuwezi tukazungumza zaidi kwa sababu tayari tumewakilisha kesi mbele yao. Let justice be our shield and our defender. Mukitoa justice, Wakenya watakuwa defenseless. Na kwa hivyo, tunawahakikishieni. Allow me to speak in a bit of English. I want to talk. I want to address the foreign missions and embassies accredited to this wonderful nation. We see that most of you were observers, but some of you were quick to tweet even before the results were known. Some of you took sides. One of them told me, "Watu wako wametupa viti juu ya kichwa changu." We want them to remain neutral. Kenya is for Kenyans. Kenya is for Kenyans. We shall never compromise our national sovereignty for a song or whatever. So let them wait now. Let them wait. Those who are quick to celebrate, those who are quick to even send messages of congratulations, you will now stand properly advised. Let the legal process take shape. In the meantime, tunauliza watu wetu to remain calm but vigilant. Calm but vigilance. Calm but vigilant. Tulinde yale ambayo Mungu ametupatia kama nchi ya Kenya. Nataka nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kusimama wima, na dada yangu Martha Karua ambaye ni senior counsel, ameangalia hiyo kesi mpaka akaweka sahihi. Basi msiwe, mwishowe tuwe tayari, tuwe tayari kabisa, na tusiogope yeyote ila tu Mwenyezi Mungu.
Mimi Buffalo Soldier niko tayari. Niko tayari. Wangapi wako tayari? Asanteni, Mungu awabariki.
Haya. Haya. Sasa mimi, Kalonzo na Martha tunataka kuongea na ulimwengu mzima. Kuna waandishi wa habari tayari wako hapa ndani, wanataka tuongee na wao. Mtaturuhusu tuende tuongee na wao, sawa sawa? Lakini tunasema vile Kalonzo na Martha wamesema, tumesema ya kwamba kuna ushahidi ya kutosha kuonyesha ya kwamba wageni walitolewa nje. Wale watu kutoka Venezuela ndio waliletwa hapa ni kujaribu kuiba ushindi wetu, lakini haitawezekana. Nataka wananchi wasimame, wakae macho na msimame mbaki imara, sawa sawa. Tuna hakika haki na ukweli itatendeka mahakamani, sawa sawa. Nataka muwe na subira, lakini mtasikia kule ndani ya mahakama chonjo, sawa sawa. Azimio. Asante sana.
Na inawezekana.
Inawezekana.